Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na jambo zito kwelikweli ambalo limetokea huko Kenya. Kama ulikuwa hujui, basi niko hapa kwa ajili ya kukuambia mambo ambayo yametokea huko Kenya. Bwana, kuna mambo kama mawili hivi au matatu ambayo yamehappen katika latest interview ambayo amefanya jamaa na kwenda kwa jina la Cassypool. Cassypool bwana, unaweza ukaona unajiuliza kwamba Cassypool ni nani? Ni yule mshikaji ambaye huku Bongo watu wengi sana wanamuitaga Mwijaku wa Kenya. Ni mtu ambaye amekuwa akizungumzia sana game ya mziki wa Bongo Flava, amekuwa akiwazungumzia sana wasanii wa mziki huu wa Bongo Flava huku Tanzania, hususan Diamond, Harmonize, Rayvanny na wengine kibao. So Cassypool bwana amepata umaarufu sana huku Bongo. Yaani watu wengi sana sasa hivi wanamfuatilia kwa vitu ambavyo amevizungumza. Sasa huyu jamaa is making waves. Yaani huyu jamaa bwana anaanza kufanya mambo mazito kweli kweli in worldwide. Yaani kidunia, yani kimataifa, unaelewa? Kutokana na kwamba posti yake kwanza leo imepostiwa mpaka na Rick Ross katika Insta story. Yaani ukipita katika Insta story ya Rick Ross basi moja kwa moja utakutana nao, au ukipita katika page ya Cassypool mwenyewe tayari ameshaipiga screenshot, kwa sababu hii ni kitu ambacho nadhani yeye mwenyewe naye sasa hivi atakuwa anasherehekea au amefurahi sana kuona kwamba Rick Ross ameposti kipande cha interview ambayo yeye amekuwa anaifanya. Lakini katika interview hiyo hiyo pia amemzungumzia Harmonize Konde Boy, ambapo hicho kipande kimepostiwa na Ostaz Juma na Musoma katika ukurasa wake wa Instagram. Na the way ambavyo amemzungumzia Harmonize, Cassypool ni mtu ambaye of course tunamjua kabisa kwamba ni mtu ambaye ana masihara sometime. Akizungumzaga vitu huwaga anazungumza kimasiara masiara, lakini ndo hivyo tena mambo yanaenda. Sasa hapa bwana alikuwa anazungumza kuhusiana na issue nzito ya ugomvi ambao ulishawahi kutokeaga huko zamani. Bwana huyu Cassypool yeye ana kaubifu fulani hivi kati yake yeye na Eric Omondi. Umeona eh? Yaani Cassypool bwana ana bifu na Eric Omondi na hatujajua kwamba ni sababu ni nini, lakini inaonekana kwamba ni mambo ya kisiasa zaidi. Na unaelewa hapa Trend TV hatuzungumziagi sana mambo ya siasa, basi tunazungumzia burudani zaidi. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Cassypool ana ugomvi na Eric Omondi na ugomvi wake umekaa kisiasa huko Kenya. Na yeye mwenyewe Cassypool anamuita Eric Omondi ni chawa wa rais huko Kenya. Na kuna tukio ambalo lilitokeaga, Harmonize alishawahi kupigana na Eric Omondi, alimpigaga ngumi akampasua mdomo. Kama unakumbuka, ni moja kati ya matukio ambayo yalitokea mwaka juzi. Ni kwamba Harmonize bwana alimpiga ngumi Eric Omondi, bahati mbaya Eric akapasuka mdomo. Ilikuwa ni moja kati ya habari ambazo zilitrend sana, na mpaka Harmonize alishikiliwa na jeshi la polisi kule Kenya kama kwa muda wa kama masaa 2 hivi kuhusiana na swala hilo hilo, lakini baadaye wakaja wakayamaliza, wakashuti video pamoja, lakini baada ya kushuti video pamoja wakaperform pamoja, Konde akamaliza show akarudi Tanzania. Sasa bwana huku Cassypool leo ameizungumzia hiyo mada na amemshukuru sana Harmonize. Yaani Cassypool amemshukuru Harmonize kwa kitendo cha kumpiga chawa wa rais, na amesema kwamba yeye atakuwa pamoja bega kwa bega na ataendelea kufanya kampeni kwa ajili ya kumsupport Harmonize nchini Kenya na vitu vingine kibao. So hivyo ndivyo ambavyo amevifanya au amevizungumza Cassypool katika interview ambayo ameifanya na moja kati ya media huko Kenya, ambapo Ostaz Juma naye pia ameipost hiyo ikiwa imeandikwa kwamba Cassypool anasema kwamba wewe Harmonize tutakusapoti kwa sababu ulimpiga chawa wa rais na ukaweka heshima kwa Wakenya. Yani hapo alikuwa anazungumzia kwamba Cassypool alimpiga Eric Omondi Harmonize alimpiga Eric Omondi ngumi ya mdomo akapasuka, na anadai kwamba yule ni chawa wa rais huko Kenya, na hicho ni kitu ambacho yeye Cassypool amekiappreciate kutoka kwa Konde, na amedai kwamba atamsapoti mwanzo mwisho kwa sababu amewapa heshima wa Kenya. Na Ostaz Juma ameiposti hiyo akaandika kwamba bwana Cassypool akiwa anaeleza namna anavyomkubali Harmonize, nilishayasema haya mapema kwamba Harmonize Kenya anakubalika sana. So hiyo ndo issue ambayo imetokea kuhusiana na hilo swala, na pia vile vile maoni yamekuwa ni mengi. Baada ya Ostaz Juma kuiposti hiyo, maoni yamekuwa ni mengi, watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Patrick Frank amesema bwana Domo Kongo ni nani sasa? Fafanua mkubwa. Kwa mtu mwingine anasema bwana Monday hawezi, anasema kwamba hamumuwezi. Ameandika Monday hamumuwezi, mnajishosha bure, mnaongea na mtu alafu hawajibu. Huoni kama ndio anazidi kuwa juu? Ungani naye tu kwa kwa sababu mkipingana naye hamumwezi. Kwa mtu anasema da bwana, huyo Domo Kongo anayemzungumzia ni nani? Kwa mtu anasema da bwana, wazee wawili ambao ni machizi. Sasa huyu mishipa kumbe na yeye pia imeisha katika. Kwa mtu anasema Konde namba moja hadi Afrika nzima. Hizo ni comment. Lakini ukiachana hilo, issue nyingine ambayo nataka nikwambie kuhusiana na Cassypool ambayo imetokea huko Kenya ni kwamba Cassypool bwana, kuna interview ambayo ameifanya akiwa anazungumzia issue ya Rick Ross kuzungumza na Diamond Platnumz. Kuna issue ilitokea bwana, unakumbuka kwamba Rick Ross aliruka live na Diamond Platnumz siku moja hivi Jumamosi, ambayo ilikuwa ni siku ambayo Alikiba naye pia alikuwa anasherehekea miaka 20, anazindua na redio yake ya Crown FM. Ndio siku hiyo hiyo ambayo Diamond naye pia aliruka live kupitia ukurasa wao wa Instagram akiwa anazungumza. Rick Ross aliruka live na Diamond wakawa anazungumza Insta live. So Cassypool baada ya kuona hivyo akasema kwamba kwa hapa Kenya pia, kwa vile Rick Ross ameamua kwamba kusupport wasanii wa Afrika na ameonyesha kweli ana moyo wa kufanya hivyo kupitia video call ambayo ameifanya na Diamond Platnumz, basi ni heri pia akafanya pia kolabo na msanii sio tu wa Tanzania, lakini pia afanye pia kolabo na msanii kutoka Kenya ambaye kwa mujibu wa yeye mwenyewe Cassypool amempendekeza Khaligraph Jones. Unaelewa? Ni moja kati ya marapa wakali sana kwa kweli kutoka Kenya. Jamaa ana bars, ana punchline na ni mtu ambaye anaonekana yuko very serious kwenye rap industry ya nchini Kenya. Ni one of the best rappers hapa Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo Cassypool alipendekeza hivyo kwamba Rick Ross afanye kazi na huyu jamaa Khaligraph Jones. Sasa kitu ambacho kimekuja kusurprise watu ni kwamba Rick Ross amekuja kucomment akasema kwamba I will, akalike na ile video, lakini pia akaishare ile video katika Insta story yake, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana waone kwamba dahe, mwana huyu Cassypool amekuwa na power fulani hivi, akizungumza kitu kinaenda, unaelewa. Kwa hiyo alichokifanya Rick Ross bwana ni kwamba ameishare mpaka hiyo video bwana katika Insta story yake, na ni kitu ambacho kimekuwa ni bonge moja la inspiration hata kwa Cassypool mwenyewe, ambapo hapa Cassypool yeye amekuja ameandika baada ya Rick Ross kuishare hiyo, ameandika kwamba bwana, mwambie wasanii wa East Africa niko na mchango mkubwa sana kwa tasnia ya mziki, wanipe maua yangu kama ningali hai. Ameandika hivyo. Yani Cassypool anasema kwamba yeye ana mchango mkubwa sana katika tasnia ya mziki wa Kenya au tasnia ya mziki wa Afrika Mashariki kwa ujumla, wampe maua yake angali yuko hai. Anasema mzito Rick Ross ameniposti kwa sababu anajua mimi ndio nasema, ndio mtu ambaye ninasemea huu mji. Afa akaandika pale big up, afa akaposti pia, akawatag pale baadhi ya page. So Cassypool bwana amekuwa excited sana kwa hiki kitu ambacho kimetokea. Of course ni jambo zito na ni jambo kubwa sana, na hii imeonyesha kwamba vitu ambavyo anavizungumzia au vitu ambavyo yeye anavizungumza, watu hawavichukulii poa, mpaka wenyewe ambao wanawazungumzia wakina Rick Ross wana support au wanaelewa kitu ambacho yeye anakisema. Sasa kutokana na hii interview ambayo ameifanya Cassypool, imepelekea Rick Ross sasa kuchukulia ile swala officially. Baada ya Cassypool kumuomba Rick Ross afanye collab na msanii wa Kenya ambaye ni Khaligraph, kwa sababu aliona kabisa kwamba Rick Ross bwana amezungumza tu na wasanii wa Tanzania lakini Kenya hakutaja hata mmoja. Cassypool baada ya kumpendekeza Khaligraph, kwa hiyo Rick Ross amesema kwamba atafanya naye kazi, na tayari Rick Ross ameshatangaza kwamba anataka kuruka live kwa ajili ya kuzungumza na Khaligraph Jones kupitia Instagram live yake. Umeona kama the way ambavyo alifanya na Diamond Platnumz. Umeona bwana. Kwa hiyo bwana, mchongo ndo unakuwa hivyo. It means kwamba sasa hivi bwana, tasnia ya game ya Kenya, machawa wameanza kuwa na nguvu kubwa kiasi kwamba sauti zao zinafika mpaka nje ya bara la Afrika, sio tu nje ya Kenya, mpaka nje ya bara la Afrika. Hii issue ya interview ambayo ameifanya Cassypool bwana imemfikia mpaka Ross, na Ross bwana ameamua kumpa fursa Khaligraph Jones kwa ajili ya kufanya naye collab. Kwa katika ile album ambayo Rick Ross alikuwa ameahidi kwamba atafanya kazi na wasanii kutoka Afrika akiwemo HARMONIZE, basi humo humo ndani pia atakuwepo na Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, mchongo ndo umefikia hapo. Kwa hiyo bila shaka na wewe pia nadhani utakuwa unaelewa nini kinaendelea moja kwa moja. So Unaweza ukatuwekea maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.